Clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, natumai mko wazima popote mahali muko dunia mzima. Hata sisi tuko sawa, ni kung'ang'ana na kazi yetu kama kawa venye tunasema pale sisi, penye mimi nasema pale kazi yangu ni roofing pamoja na gypsum na finishing kama gutters, kama PVC ceiling, kama ceiling joint. Hiyo ndio kazi ambayo mimi nafanya kwa ujenzi ya pale kama roofing, kitu kama hizo. Ukiangalia vizuri, nimerudi tena kwa ile site ambayo nilifanyanga 2021 mwisho mwisho, nimerudi tena. Huyu client ameniambia, "Musa, rudi tena unimalizie zile mabati ambayo tulibakisha pale juu ya wale watu wa kuchomelea pale grills." Kuna grill ambayo tunaweka pale juu, na ndio maana tena tumerudi kuja kumalizia hizo mabati juu tulibakisha mabati kadha, na tena tukarudi kukuja kuweka PVC gutters ambao zinajulikana kama PTG gutters. Ndio tumerudi tena kukuja kuweka hiyo nyumba gutters, na musisahau tulisema kazi hata ikiwa ni renovation. Kama ukiangalia vizuri, hii nyumba si ati ilikuwa mpya, hii nyumba bado ilikuwa na roof ingine, tukaing'oa na tukaweka tena hii roof. Huyu client aliona mahali nimefanya kazi pale mahali panaitwa Ewaso Ng'iro, mahali tulifanyana Nicholas Kioko pale interview. Mnakumbuka kuna interview tulifanya kwa wale ambao wameona wana watch channel ya Nicholas. Kuna hiyo nyumba ambayo tulifanya roofing pale Ewaso Ng'iro, na hata hiyo nyumba ni yenye tulirudia kubomoa hiyo roof na tukaweka hiyo. Na huyu client alipita hapo na akaona hiyo nyumba akaniambia, "Musa, lazima ukuje kwa site yangu uniwekee roof." Na hapa hata mi venye nilifika niliangalia nyumba yake na nikamwambia hii nyumba tutaing'oa roof yote na tuweke roof nyingine, lakini haikuwa nyumba yote. Hii nyumba tu kutoka kwa hiyo kona ambayo unaona ngazi, kuna ngazi iko hapa kurudi side ingine, ndio ilikuwa na nyumba ingine. Hii ilikuwa nyumba ya kitambo na ile ingine ilikuwa nyumba mpya, lakini alijenga yote na tukashikanisha roof yote, na mnaona hiyo roof venye imelaliana mabati, mabati imelaliana vizuri, mabati ni ya charcoal grey, mabati ambayo inaitwa Star Tile. Lakini ukiangalia vizuri kuna fumbi kiasi juu huku fumbi ni mingi, kuna barabara ambayo iko karibu, ndio maana mnaona ikiwa na fumbi kiasi. Lakini sisi tunasemanga kazi lazima tufanye kwa bidii, lazima nitie bidii niwafanyie kazi mzuri, ndio pale ukiwa na nyumba yako pale imefika kwa rendo, inahitaji roofing, unaweza tupigia kwa hiyo namba ambayo iko hapo chini ya skrini yako, na tutakufanyia kazi na tutafika kwa site yako tukufanyie roofing ama gypsum. Hata ikiwa ni renovation, tutakuja tubomoe kama venye tulibomoa hii na tukaanza kuweka roof ingine. Kwa hivyo kitu ingine nataka kuambia clients wangu pale, kuna clients wengi wa diaspora, clients wengi wa Kenya wananiuliza, "Musa, mabati gani ndio mzuri?" Mabati kila wakati nakuambia pale, ukihitaji mabati mzuri usibahatishe nyumba yako kuweka mabati. Chukua mabati ya MRM, mabati yao iko na warranty ya 50 years na mabati yao iko sawa vizuri, mabati yao ni quality poa na mabati yao ni nzito zaidi. Kama ni gauge 26 ni gauge 26, kama ni gauge 14 ni gauge 14. Sasa mabati yao iko sawa sana. Kwa hivyo mi nimerudi tu kukuja kuweka hizo gutters, nimekuja kumalizia hizo mabati, na hata huyu client aliniambia juu nimeona bado kazi yako ya gypsum ni mzuri sana, nifanyie quotation tumwekee bado gypsum. Unakumbuka ile nyumba ambayo tulikuwa tunafanya pale Motonyi, tulimaliza hiyo decoration. Ile tu kitu tumebakisha ni skimming peke yake na finishing ya rangi. Huyu client aliniambia unipee tena nitafute pesa kidogo ukuje unifanyie skimming na tumpakie rangi ya white kabisa, gypsum itoke gypsum. Kwa hivyo hata huyu client namwekea gypsum, hiyo nyumba yake yote tutamfanyia quotation, tumwekee gypsum. Mimi nasema kazi ni countrywide. Kwa hivyo tu ukiwa pale unahitaji kufanyiwa kazi ya roofing, unahitaji kufanyiwa gypsum, any tu, hata kama ni choo, hata kama ni gate, hata mmeona pale tunafanya gate. Kuna gate tulifanya pale Machakos, tulitengeneza gate mzuri sana na huyu client alifurahia, hata alisema, "Ah, Musa, kwani hata ikiwa ni kazi kidogo bado unafanya." Mimi niko tayari kuwafanyia kazi popote tuko, hata ukiwa Tanzania, ukiwa Uganda, ukiwa wapi, mimi niko tayari kuwafanyia kazi. Na bado kuna roof kadogo ambao tunaweka side ile ingine, tutawapeleka polepole mkiona hiyo kazi venye tunafanya. Tusonge tena pande ile ingine, muone hiyo design ya hiyo nyumba. Kila wakati nakwambia pale nyumba huwa hazifanani design. Design ambayo iko site hii na yenye iko side ile ingine haifanani, design ni tofauti kulingana na plan ya nyumba. Na mimi ninasema kila wakati pale Nyumba huwa tuna design kulingana na venye nyumba yako umejenga. Venye nyumba yako umejenga, hivyo ndio tutaweka roof na tuta design roof smart na itatoka vizuri. Na si lazima utupee plan, mimi plan sitakangi. Mimi na design nyumba kulingana na venye wewe umejenga. Wewe usikuja pale uniambie ati shika plan ufuate. Mimi sifuatangi plan. Mimi roof zote niko nazo hapo kwa akili. Kazi tu bora unipee tukufanyie kazi mzuri. Clients wa diaspora, please mnipee kazi niwafanyie kazi mzuri. Juu mmeona watu wengi ambao wanafanya diaspora wanapewa tu mafundi ambao hawaelewi kazi, wanaharibu manyumba. Na tena mafundi wa mawe, leo nataka kuongelea mafundi wa mawe. Mafundi wa mawe wameniuma sana. Juu wakati niliweka hii nyumba roofing, nataka niwapeleke polepole, tusonge hivi kidogo. Wakati niliweka hii nyumba roofing, kuna mahali ambayo walikuja kuchapa plaster. Wakati walichapa plaster, badala wafunike hizo mabati na karatasi, wakaimwagia mchanga. Na hii mabati ukimwagia mchanga ama hiyo mchanga ya simiti ikiingia, hiyo mabati haiwezi toka hiyo uchafu tena. Sasa utakuwa umeharibu hiyo mabati na ifaa hivyo. Kwa hivyo ukipewa kazi pale, kama wewe ni fundi wa mason, make sure ujali kazi ya mtu mwingine ndio usiharibu nyumba ya client. Hata ukiharibu sasa pale, huyo client venye amekupea kazi anaona wewe uelewi kenye unafanya. Kwa hivyo mafundi wa mawe, make sure ukipewa kazi ya mason pale, kama nyumba imefanywa roofing, uitishe client karatasi, uifunike hizo mabati, ndio sasa hiyo mabati isipate kufanya nini? Kuchafuka. Please mfanye kazi poa, please mkuwe na akili, muache kuharibu vitu za client. Huyo client ametumia pesa mingi kuweka hiyo mabati, alafu wewe unakuja kuharibu na simiti. Please mafundi wa mawe, muache madharau, mjaribu kujali material ya wenyewe. Huyo client anakulipa umfanyie kazi mzuri, alafu wewe unakuja kufanya kazi mbaya pale. Hiyo sio mzuri hata kidogo. Kwa hivyo mtie bidii, mfanye kazi poa, na ukifanya kazi mzuri Mungu anakubariki na unapata kazi mingi. Kama mimi mnaona kila wakati tunatembea kila mahali, mmeona tumekuwa Samburu, tumekuwa Ukambani, tumekuwa Nakuru, tumekuwa yani kila mahali tuko bado hapa, tumekuwa Mosiro na bado kuna project kadha wa kadha ambao tunaenda Nakuru. Watu wa Sultan, customer wangu wa Sultan, tuko tayari kufanyia kazi. Customer wangu wa diaspora, mwenye ako diaspora ako pale Nakuru, nyumba yake iko pale Nakuru, na hiyo hata si kazi kubwa. Tunaenda tu kuweka gate pamoja na roof ya tank peke yake na kufanya gypsum. Hawa clients wamekundua kazi ya Musa ni kitu ambayo iko sawa, na bado Musa ninajifanyia kazi yangu na mikono yangu, si ati unanipea kazi pale mimi naenda, hapana. Aish, mimi lazima nifanye na mikono yangu na mambo itakuwa sawa sawa. Kwa hivyo tusonge mbele, mkiona hiyo kitu venye tunaendelea kumalizia, venye tunaendelea kutengeneza, na mtufuatilie kila wakati. Na please, kama huja subscribe my YouTube channel, please tusifuke mwaka kama hatujafikisha 2000K subscribers. Please mnisupport, tusonge mbele pamoja, na nitashukuru sana kama unanifuatilia pale kwa TikTok. Please mnifollow, tusonge mbele pamoja, tufikishe 10,000 followers pale. Bado FB mnisupport, tufikishe bado 10,000 followers, tusonge mbele pamoja. Najua mkifollow hapo, mkisubscribe, mtakuwa mkiona the more penye tunaendelea kufanya kazi, hivyo ndio mtakuwa mnaona venye tukipost tu hivi inakuletea hapo kwa screen yako na una watch vizuri bila haraka, na utaona venye kazi yangu ni mzuri. Kazi yangu si shortcut, hakuna shortcut mahali. Mtaona venye tunafanya kazi. Nataka niwaoneshe hii PVC gutters ambayo inaitwa PTG gutters. Ndio ukiwa tu pale uko na nyumba yako, usiweke zile gutters ya mabati. Hiyo ni mambo ambayo ilipitwa na wakati. Usiweke ile gutters ya grey, hapana. Inafaa ukiweka kama nyumba yako umeipaka rangi ya white. By the way, gutters inakuwa na aina nyingi. Kama fascia board yako umeipaka rangi ya white, kama unaona hiyo yangu venye nimeipaka, nataka waoneshe vizuri venye hiyo gutters imechukuana vizuri sana na hiyo fascia board. Fascia board ni white, gutters ni white. Sasa inatakanga hivyo, kama fascia board ni white, weka gutters ya white. Kama fascia board yako umepaka kale yenye unaipenda pale, paka weka hiyo gutters ya hiyo color ambayo wewe unaipenda, bora isifanane, isichukuane uniform. Usikuwa tunaweka gutters ya red na fascia board ni white, ama unaweka mabati ya red, mabati ya charcoal grey na unaweka gutters ya white. Hiyo sasa ndio inapelekana. Ukiweka mabati yako charcoal grey na uweke gutters ya white, yani hiyo kitu inatoka vizuri sana.
Na ndio maana pale tunasemanga kazi lazima tufanye kwa bidii, lazima tuwafanyie kazi mzuri, ndio pale msifanyiwe kazi mbaya. Nataka niwaoneshe gutters zetu ambao tunatumia, zile vitu ambao tunatumia kama tuko na corners hapa. Kama ukiangalia hii ni kona ya valley, kona mzuri sana, hata ukiweka pale tu inaonekana vizuri. Ukiweka kona hiyo hip, yani inatoka vizuri sana, na unaona ni white na inaingiana vizuri, na bado tuko na connectors za pipe ya angle ya 90 kama hiyo, yani kitu mzuri. Na pale ukifanya kazi mzuri, ukiambia clients, kwanza nimekundua clients wengi pale, fundi venye ataambia hivyo ndio atafanya. Ukiona hiyo nyumba ikiwa imeharibika pale, ni fundi ndio aelewi kenye anahitaji, na ndio maana pale mnaona nyumba zingine pale hazina level, hazina kabiro, juu fundi pale anapika tu bora apike. Na mimi nasemanga shortcut hatuwezi fanya, lazima tutii bidii, tuwafanyie kazi mzuri. Tukiwa na kazi pale mtufanyie kazi poa. Na bado unaona pipe yake ya hiyo PTG gutters, yani pipe imenyooka. Hey, pipe iko sawa. Hii ni ya 3x2. Yaani ukiweka tu pale kwa hiyo ngata zinaingiana vizuri. Kama sasa nikitaka kuingisha kwa mfano, nikitaka kuingisha kama hapa. Unaona? Hey, hiyo kitu inaingiana vizuri. Yaani hakuna kuforce, bora tuweke glue na uweke silicone, hiyo kitu inashikana vizuri. Alafu unaona inatoka tu vizuri. Hakuna kuforce ama kuni. Najua kitu ya kuforce si mzuri. Inafaa unaweka tu vizuri bila stress. Kama unataka kuweka bado hii ya connect, kama kwa mfano una connect pipe tatu kwa mfano, kuna hiyo sinaona hii imeconnect inaenda pande ile ingine na ingine inateremka side ingine na mambo inakuwa sawa sawa. Na ukitaka connect hii ya side hii unachukua kama hii unaingisha side hii, mambo inakuwa sawa sawa, alafu na joint na pipe. Yaani hakuna kuforce, ama unachukua bado ingine unaweka side ingine. Yaani hapa hakuna kuforce kitu. Pipe zenyewe zinaingiana vizuri, na ndio maana mimi nasemanga shortcut hakuna, lazima tufanye kazi vizuri. Ndio ukiwa na kazi pale unahitaji kuwekewa gutters, unahitaji kuwekewa ceiling ya PVC ceiling kama venye mnaona mimi nafanya finishing kwa hii roof yangu yote, nimefanya finishing ya PVC kila mahali, hata ukiangalia hapa bado, ukiangalia kule, yani finishing yangu lazima niifanye vizuri, ndio hiyo nyumba hata mtu akikuja pale aiangalie, ananipea kazi namfanyia kazi poa. Kama mnakumbuka last time nilikuja hapa kuangalia site juu ya kuna client aliona tu hapa kwa jirani tu pande hii ya mbele, akaona hii nyumba akasema, nani amefanya hii kazi? Akaambiwa ni jamaa moja hatari ambaye anajulikana kama Musa the King of Roofing. Kidogo kidogo akatuona pale TikTok, akaniona hapo niki advertise kazi yangu hapo, akaniambia Musa, kazi yako ni mzuri. Nilikuwa Ukambani pande za Nduluku pale, akaniambia Musa, lazima ukuje unifanyie nyumba yangu renovation. Yaani watu sahii wamekundua, wamesema nyumba zetu lazima tuibomoe, tuweke roof za kisasa. Juu zile roof ambazo zilikuwa kitambo zimeisha na yani mambo ya roof ya kitambo wakati yake imeisha, lazima tukue tufuate venye mambo inaenda. Sasa tuko digital, kwa hivyo lazima tutembee venye mambo iko. Kwa hivyo clients wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya, nawapenda sana, mkiwa na kazi ya roofing, mkiwa na kazi ya gypsum, mkiwa na kazi bado ya kuweka gutters, mtupee kazi tuwafanyie kazi mzuri na mambo itakuwa sawa sawa. Kama ni asubuhi, huwe na asubuhi njema. Kama ni jioni, huwe na jioni njema. Kama ni mchana, ushinde poa na Mungu atawabariki sana. Kila wakati nakuambia mambo yote ukiweka kwa Mungu, kila kitu inakuja ikiwa sawa sawa. Mungu awabariki sana, muwe na wakati njema za baraka za Mwenyezi Mungu. Mimi nimemaliza Christmas, saa ni kazi tunafanya kama kawaida. Kwa hivyo ukisema ati saa ni Christmas hatuwezi kuja kazi, lazima tukuje kufanya kazi ndio mtupe pesa. Kazi mzuri, pesa mzuri. Asanteni sana, muwe na wakati njema. Bye bye.